Kwanza niwashukuru kwa kutupa nafasi, lakini kwa sababu mama yetu alituelekeza, na kwa sababu muda haugandi, na kwa sababu kazi hii sio kazi ndogo, kazi ya kuhamasisha hii ni kazi kubwa sana, kwa sababu kila mtu lazima apate ujumbe. Kwa hiyo tuliona tu at least tukiwa na mwezi mmoja, kipindi cha mwezi mmoja, ukipeleka ujumbe kwa mfululizo unaweza ukafika mapema. Kwa hiyo tulidhani tuutumie mapema ili tuwe na mwezi mzima wa kufanyia kazi. Kwa hiyo tumeanza kuhamasisha vijana wetu na mwenzangu, lakini tukiamini kwamba tutapata kila baada ya siku kupeleka ujumbe ili vikae kwenye vichwa vya watu. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tumeona tuanze mapema tupate muda wa kutosha, at least watu wengi, hatuwezi kusema wote, lakini wengi wamepata ujumbe wa sensa. Kuvutiwa na michezo ni vijana ndio wanaoshiriki zaidi, na mara nyingi vijana ndio ambao wanakuwa wagumu kupata ujumbe au kuelewa ujumbe. Kwa hiyo tulidhani kwamba vijana hawa tukiwashirikisha, wakielewa serikali inataka nini, kwa nini inahitaji sensa, kwa nini kuna upungufu, kwa nini kuna nyongeza. Kwa hiyo vijana ukiwapa ujumbe wakiuelewa mapema, manake wao itakuwa rahisi kuwafahamisha hata wazazi wao. Ingawa wazazi wao wameshashiriki wengine sensa mara mbili, mara tatu, lakini wao wengi ni wapya kwenye hii, kwa sababu wao watakuwa na miaka 15, 18, bado sensa ilikuwa hawajaipata wengine. Kwa hiyo tulidhani vijana ukianza nao ujumbe utafika haraka, watazungumza haraka, alafu watashare. Kwa hiyo nilidhani tukianza na vijana itawasaidia kupata ujumbe mapema, alafu na kugawana ujumbe.
Hapo hapo kwenye michezo, leo tumeona mwitikio wa watu kwenye jambo hili, na hasa inaonyesha kwamba jimbo la Mwera wa vijana wanapenda michezo, na si vijana tu, hata wazee pamoja na watoto wanapenda michezo. Sasa kama jimbo kuna mpango gani kuona sasa munaendeleza sekta hii ya michezo na vijana wanapata ajira endelevu kupitia sekta hii ya michezo?
Mwanzoni tulikuwa tumegawana na mheshimiwa mwakilishi, kwa sababu jimbo hili ukweli ni kubwa sana na lina changamoto nyingi sana. Kwa mwanzoni kwenye mawazo yangu na makubaliano mwenzangu tumegawana kwamba wewe mwenzangu utashughulika na mambo ya michezo tu. Haya mambo mengine haya niachie mimi, maji, barabara, umeme, yote niachie mimi, nitapambana nayo. Lakini kila siku zinavyokwenda unagundua kwamba kuna kundi kubwa ambalo lenyewe lazima tulishike zaidi. Lakini kwa sababu tumepiga hatua nzuri kwenye mambo ya mengine ya maendeleo, maji tunakwenda vizuri, umeme vizuri, barabara vizuri, alhamdulillah. Kwa hiyo tunaamini kwamba sasa iko nafasi ya kumega muda mwingine ukashughulika na vijana. Kwa hiyo tutaongeza nguvu sasa kusaidiana na mwenzangu mwakilishi ili wana michezo wasione kwamba mbunge hapendi michezo. Hapana, tunapenda michezo, lakini tumeona tushughulikie michezo kwa upande mmoja, lakini upande mwingine ni maendeleo zaidi, kwa sababu ukicheza urudi nyumbani hakuna maji ni balaa. Kwa hiyo tulisema kwamba tugawane, ila sasa tutaongeza sehemu ya nguvu ili kuweza kukuza michezo. Naogopa kusema ni asilimia ngapi, lakini ninachoweza kusema kwamba tumeanza vizuri, na kwa sababu tulifanya maamuzi ya haraka na tukajaribu kuangalia wapi tuanze napo, tukaona kwamba kwenye sekta ya vijana ya michezo ni pazuri zaidi. Kwa naamini tumeanza vizuri, na kwa sababu ni kitu ambacho sio cha mara moja, tutaendelea kupeleka ujumbe, na ujumbe unaopeleka sasa hivi ni maneno pamoja na maandiko, kwa sababu tutapeleka posters almost, tutabandika kwenye kila nyumba ili watu kila mna anapotoka aone kwamba sensa, sensa, sensa. Kwa hiyo kwa maana ya tathmini, mimi nadhani tumeanza vizuri. Siwezi kukuambia kwamba tumefanya asilimia ngapi, lakini kwa kweli tumefanikisha, kwa sababu mwitikio wa vijana ni mzuri na kila mtu amepata ujumbe, na tumejaribu kutengeneza michezo mbalimbali, at least vijana wenyewe waweze kusema yale hatukuwafundisha sisi vijana, lakini wametengeneza, tukafanya assessment, tukaona kwamba ni ujumbe tosha kwa vijana. Kwa hiyo nadhani tumefanikiwa kwa asilimia nzuri. Tumefanikiwa.